Kesho Dar es Salaam wakati wanaenda kufanya matukio kesho, wanaenda kuweka taharuki kesho, sisi tutapiga mlima Kilimanjaro moto. Piga mlima Kilimanjaro moto, kawaweke bize jeshi lote, polisi wote, askari magereza wakazime mlima kule, sisi tukiwa tunaendelea kutafuta nchi yetu. Kuma mamake, tusiendeshwe na mtu. Hatuna kiongozi kwenye hizi platform, hatuna kiongozi kwenye hizi platform. Uzire ukitaka nenda kajinyonge. Hatuna kiongozi kwenye hizi platform na wala tupelekeshwi. Sisi tumesema tumetoka huku na tumekuja kwenye hizi platform, tumeweka maisha yetu rehani, ni kwa ajili ya kupambana kutetea Tanzania yetu.
Tayari Lumumba.
Poa poa.
Endelea, endelea surprise. Malizia hapo dakika zako kadhaa, shushe watu endelee kupiga.
Umeona? Sisi watu tulioko kwenye hizi platform tumeweka maisha yetu rehani kwa ajili ya kupambania hii nchi, kwa ajili ya kuipambania Tanganyika. Alafu mtu unakuja unaanza kutuletea eti we serikali. Kuna serikali gani unaijua wewe? Una serikali unaijua wewe? Umekuja tumetengeneza masuala ya amani, amani tarehe 9 tumefungiana ndani. Ingekuwa kuna masuala ya taharuki tarehe 9 tulikuwa tumeshachukua nchi yetu kitambo, lakini swala la amani ndio limesababisha mpaka sasa hivi tuko hapa tulipo, na bado tena sasa hivi unataka kuja kutuimbia masuala ya amani. Hatutaki kusikia swala la amani. Swala la amani, ukitaka tafuta amani, amani kila mtu anayo moyoni mwake. Kila mtu ana amani moyoni mwake. Hiyo unayotaka wewe, pambana nayo wewe kwa hali yako. Kwanza yenyewe nimeshapatwa hata na hasira mpaka kuongea nashindwa. Watu wengine waongee.
Oa jamani, mimi niongee nishuke, nataka kushuka. Mimi niongee nishuke. Yaani kifupi kifupi.
Ongea, ongea.
Joshua, hapa sipo sehemu nzuri, naomba kwanza nipite kidogo. Samani Joshua, naomba nipite hapa jamani, sipo sehemu nzuri jamani.
Zima maiki.
Samani bwana, ndugu yangu bwana Joshua, nahisi hapa tunakutana sana.
Sawa sawa.
Sasa aliomba kupanda nini?
Amesema anataka kupita, hebu mwingine aendelee, akikaa sehemu nzuri ataongea. Tuendelee.
Endelea Joshua.
Oa, mimi nilichokuwa nataka kusema nasema jamani, sikilizeni. Sisi masuala ya kutuambia kwamba tutoke sijui na maziwa, sisi tunaenda kumnyonyesha nani? Sisi hatuwezi jamani. Sisi tumekuja hapa, sisi tumekuja kuongeza nguvu huku. Kwa hiyo masuala ya maziwa, sisi twende na nani? Sisi hatuendi na maziwa. Sisi tunaenda na fataki. Sisi tunaenda huko kwa ajili ya kuamsha dude. Sisi hatuwezi kwenda huko na mafuta na maziwa. Kwa hiyo wanangu, sikilizeni, waambieni kitu kimoja. Tumekaa kinyonge sana. Tumekaa tangia tarehe 29, tumekaa kinyonge, tumekaa kimama sana. Sisi tunaenda kukiamsha. Kama mnavyojua mimi nimekuja na wanangu hapa kutoka Rock City. Tumekuja hapa kuongeza nguvu. Kwa hiyo yani mlivyokuwa mnasema mambo ya kinyonge, sisi tunyanyua mabango. Kwanza wenyewe hapo walikuwa yani wanajisonya tu. Kwa hiyo mwanangu, sisi kesho tunakuwa front line. Haijalishi mimi nitakufa, haijalishi yoyote atakayekufa kati yetu. Sisi tumeamua ni kwamba tunaenda kuipambania nchi yetu. Tukifa mbele, tukifa nyuma, hatujui. Sisi bana, hata kama tukifa kwenye mapambano hayo, sisi hatujui chochote. Yaani tukifa wengine watanyenyuka, tukifa wengine watanyenyuka. Cha msingi tu ni mapambano yanaendelea mpaka mwisho. Sawa jamani? Kwa hakuna usiamke kinyonge, usiamke kinyonge, amka kifua mbele, amka ukijua kwamba wewe ndio utapambania nchi hii na wewe ndio utaipatia uhuru wa nchi hii. Nchi haijapata uhuru hii. Kwa hiyo tunyenyuke, tupambane, pambaneni wanaume. Hatuwezi kukaa kinyonge kama mademu. Kwa hiyo amkeni tukapambane. Tutakuwa front line. Wanangu wamesema tuingie pale. Tena sisi tutaingia asubuhi. Sisi tutakuwa pale tunasali kuanzia asubuhi pale, tutakuwepo asubuhi kwa sababu wanangu wengine wamekuja na magari ya Mwaposa haya. Kwa hiyo mtatukuta kule, sisi tumeshafika kwa sababu sisi hatuna wenyeji sana huku Dar es Salaam. Sisi tunakuja mapema sana, tutaingia pale mapema, tutaanza kupanga viti sisi. Sisi ndio tutaanza kuvipanga viti vya pale mbele. Sisi ndio tutalipanga na lile zulia si Maposa na ukanyaga lile. Tunalipanga sisi huku tukijua mwishowe kuna kitu kinaenda kutendeka kikubwa. Kwa hiyo wanangu, tusiangushane. Na nina imani na watu wa Dar hamtaniangusha. Mwanangu, jitokezeni wengi tukafanya jambo letu, tuikomboe nchi yetu. Asanteni sana.
Shesha. Martin ashaongea?
Bado anaweza akaongea. Kama chini ongea tu.
Okay. Mimi sijaongea jamani. Ipo hivi. Lazima kwenye hii dunia tuwe na mbinu mbadala. Lazima tuwe na akili ya kutambua kama mbinu hii ilifeli, tuje na mbinu nyingine. Mbinu ya taharuki tarehe 29 ilifanikiwa. Tukaja na mbinu ya amani tarehe 9 ikafeli. Tena bila hata kutumia akili na kujiongeza, tunarudi tena kwenye mbinu ya amani ile ile. Hiyo ni akili ndugu zangu. Lazima tuwe na akili ya kujiongeza. Amani kwa hii serikali hii ni uongo. Tusijidanganye hata siku moja. Tusijidanganye. Mimi nimetoka kwenye ile live ya kule. Nimewasikiliza. Nimewasikiliza nikaona huku hakunifai. Huku sio kwangu, hakunifai kabisa. Hakunifai. Huwezi ukaongelea amani sasa hivi wakati amani ilishafeli. Tulifeli, tulijaribu kutumia mbinu ya amani. Tumefeli. Au watu wana lengo la kuturudisha kwenye kufeli tena? Naanza kupata wasiwasi kama kuna watu ambao wana lengo la kuturudisha kwenye kufeli tena. Sisi lengo letu ni kufanikiwa. Hatuendi kwenye maandamano kwa ajili ya kufeli. Lengo letu ni kuitoa hii serikali. Sasa tunarudisha kwenye mbinu zile zile ambazo zimefeli. Oya wanangu we, sisi ndo waandamanaji. Sisi ndo waandamanaji. Sisi ndo tunaingia road. Sisi ndo tunaweka maisha yetu leani. Tusipangiwe na mtu cha kufanya. Tunaingia barabarani kwa lengo moja tu la kuitoa hii serikali madarakani. Tukiingia kwa amani tumefeli. Asikudanganye mtu. Tena sio, niwape mfano mzuri. Mimi nilikuwa na wenzangu nane na mimi wa 9. Jumla tulikuwa 9. Sisi watu 9 tulikuwa tuna uwezo wa kupiga taharuki moja ambayo sio mtaa peke yake, mpaka wilaya nzima ingeitika. Mpaka wilaya nzima ingeitika. Lakini tulikuwa tushawekewa kama jamani, mkitoka nje mtoke na mabango yenu mkaungane na wenzenu. Kwa tukatoka hivyo kwa staili hiyo. Tukatoka nje tupo 9 ambao tulikuwa tunaweza tukafanya jambo kubwa yani. Tukasema a, makubaliano ni kama tufanye maandamano ya amani. Tukatoka na mabango yetu, tumeatia mifukoni, tukaingia rodi. Rodi tukablokiwa pale. Wenzangu wote wakarudishwa nyumbani hawana vitambulisho. Nikabaki peke yangu. Sasa maandamano yangefanikiwa vipi? Haya, je, kama tulikuwa tumekubaliana kama tufanye taharuki, tusingelianzisha pale? Kisingenuka mtaa mzima? Kisingenuka? Na tumerudi nyumbani. Tukitoka nje kuchungulia basi wenzetu wameanza kutoka watu. Watu hamna, wamezuiliwa. Kwa lazima tutumie akili kama mbinu ile ya kwanza kwa tarehe 9 ilifeli, tuje na mbinu nyingine ambayo inafaulu. Mbinu pekee ya kufaulu kwenye maandamano ni taharuki. Taharuki kwenda mbele. Mkiwa watu watano mnatosha kabisa kupiga taharuki moja ambayo mtaa mzima mpaka wilaya nzima ikaitikia. Choma mahali. Choma huku, choma huku, choma huku, moto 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 huku. Watu wanaitika. Ipo hivi ndugu zangu. Tarehe 29 ilikuwa hivi. Watu wanatoka wachache, wanaanzisha jambo. Polisi wakifika pale wakipiga mabomu ya machozi, watu wanaitikia sehemu nyingine kwa wanatoka nje, wanakuja kimenuka kule mtaa pili kimenuka, twendeni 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 twendeni. Mwisho wa siku mtaa mzima umeitika. Sasa je, maandamano ya amani unaamshaje watu? Amsha inakuwaje? Tutumieni akili. Alafu niambie tena kitu kingine kimoja. Ipo hivi. Nilikuwa nafuatilia jana. Nije tupende kufuatilia vitu. Tusio tu kupelekeshwa pelekeshwa tu kuambiwa ambiwa vitu unachoambiwa unaona kipokea tu kama zuzu. Tuwe na akili ya kufuatilia vitu. Ipo hivi. Hakuna justification yoyote ya kuua watu. Hakuna justification yoyote ya kuua watu kinyume na watu wao wawe na silaha. Sisi tuna silaha. Sisi tuna silaha. Tarehe 29 tumechoma, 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 Mama Samia kaua watu. Mwisho wa siku imekuwa sana anashtakiwa sasa hivi. Kwa nini wale wanamshtaki wasingesema kama watu walichoma
Martin subiri, Martin Luther subiri kwanza Martin. Sasa yeye kwanza haki, wewe ulipandishwa hapa.
Nakusikia.
Ukasema sio upo kwenye kelele. Sasa hivi unalalamika tena upandishwe vipi babu? Au nyinyi ndio mnakuja kutucholesha? Ah, endelea.
Okay. Ipo hivi ndugu zangu. Tarehe 29 tulitoka tukachoma kweli kweli. Mama huyu ibilisi akaua watu. Baada ya kuua watu, kwani wale ambao wanamshtaki wasingesema kama hao watu walichoma choma, kwa tusimshtaki jamani, alikuwa na haki ya kuua. Kwani bado wanamshtaki? Kwa sababu kuchoma sio sababu ya kuua watu. Kwa hiyo ndugu zangu, twende na strategy yetu ile ile, tukachome, tukapige taharuki. Ipo hivi. Ukiwa na wenzako wawili watatu, hao hao wanatosha. Usisubiri mpaka mfike 100. Yaani ubaya wa maandamano ya amani yapo hivi. Mpaka mfike watu 200 ndio mnaanza kujiamini. Na hata mkiwa 200 mnaweza mkaziditiwa pia vile vile. Lakini raha taharuki mkiwa watano. Mkiwa watano inatosha kabisa, mkapiga taharuki moja ambayo wilaya nzima ikaitika. Yaani mkashangaa mwisho wa siku mkoa mzima Dar es Salaam imechafuka. Maana Temeke wakisikia kule Ubungo tayari wanaanzisha na wenyewe. Ubungo akisikia bana Tabata wakasikia bana Ubungo na amejibu kule na wenyewe wanaanzisha.
Wanasikiaje kama bila taharuki watasikiaje? Lazima wasikie mabomu ya machozi yanapigwa, lazima wasikie moto unawaka, lazima wasikie sehemu fulani kumelipuka huku na huku, ndio na wenyewe waitikie. Sasa tukisema twende kwa amani na vimabango, tutarudishwa ndani, tutarudishwa kichula, mabango yatachanwa, tutarudishwa ndani, tutakuwa tumefeli tena. Tusiwe wajinga, tujiongeze, tutumie akili, akili za kuambiwa, akili za kuambiwa changanya na za kwako. Sio unakuwa mazuzu kile unachoambiwa, kaongea fulani tukipokee. Tutumieni akili, ishafeli mara ya kwanza. Kwani turudi kule kule tukafeli tena? Nani ambaye anataka ingie babani ile akafeli? Sisi tunaingia babani kwenda kumtoa huyu ibilisi. Kwa lazima tuwe na akili, tuangalie mbinu gani ambayo ina mafanikio. Ni ile kule tarehe 29 na sasa hivi tuchome tusichome, hawatatuua. Nisikilizeni. Tulichoma mara ya kwanza wakatuua, wameshtakiwa mara ni ICC na kesi yao ilishafunguliwa tayari.
Samahani kaka, samahani, Pawa, mbona umetokea tena kikombe jamani?
Naam.
Tutashuka hapa. Eti we kaka Pawa, mbona umekuja kama una issue unashuka alafu utapanda tena jamani.
Jamani, mtu anaweka kikombe tunamshusha, ataomba tena. Ndio hivyo jamaa. Wala mnaja hata kuongea naye. Mtu akiweka kikombe mnamshusha, ataomba tena. Kwa ndugu zangu nilikuwa naambia hivi, tuwe na akili ya kufuatilia mambo. Mtu anakusema kama tukisema taharuki, tukisema kuchoma, kesi itakosa nguvu. Kesi inakosa, kwani tarehe 29 hatukuchoma? Mbona bado kesi ipo ma ICC kule? Mbona kesi ipo ICC? Kwa tujiongezeni ndugu zangu, masuala mtu anatuletea masuala sasa hivi maandamano ya amani, huyo hana lengo la sisi tufanikiwe. Lazima tuwe open, tuwe wawazi. Mtu anayekuja na mbinu ya maandamano ya amani sasa hivi hana lengo la sisi tufanikiwe, anataka tufeli. Kwa sababu tarehe 9 mmeona wenyewe, mnatoka kwa amani, mnakusanywa, mnarudishwa kichula, mnanyang'anywa mabango yanachomwa moto, afu mnaingizwa ndani. Mtafanikiwaje kwa design hiyo? Lazima ifike hata tujitambue na sisi ndugu zangu. Tarehe kesho, ni kesho ndugu zangu, ni kesho, kesho kutwa, kesho. Kesho tunaingia kwenye ibada ya Mwamposa. Tumejipanga kikamilifu. Yaani ndugu zangu, hahitaji mpaka mtambuane kama tupo 200, si tuko 500. Wale hata kama ni 10 au watano, watano 10, wanaanzisha jambo, tutaitika wengine. Yaani raha ya taharuki ipo hivi. Raha ya taharuki, kutambuana ni rahisi kwenye taharuki. Tofauti na amani. Kwenye amani unaweza kainua kabango kako ukaja ukakamatwa, ukapotezwa. Wenzako ambao wana mabango pale wakasema kashakamatwa, tunyamaze tutulie. Lakini la taharuki ukishalianzisha pale pa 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 watu wanakukimbia huku na huku wakiwa wanaitika mwisho wa siku mnajishangaa, kumbe sisi ndio hawa. Mwisho wa siku hapo hapo mnaanzishia hapo, mnalianzia hapo hapo na mafanikio yanaanzia hapo. Lakini kwa amani kutambuana ni ngumu. Watu walifika Mnazi Mmoja pale. Ingekuwa ni taharuki, si mtu angechoma tu mahali. Choma mahali, wengine anaitika huku, mwingine anaitika huku, mwisho wa siku mmeshajuana. Yule mwenzangu, yule mwenzangu. Lakini unafika pale na amani na kabango kako, unaangalia angalia huku na huku, ukitaka ukainue, mara moja umekamatwa, umechukuliwa. Tukafeli. Tusitumie mbinu ambayo ilitufelisha, twende kwenye mbinu ambazo zina mafanikio. Tusikubali kupelekwa kwenye mbinu ambayo haina mafanikio. Ndugu zangu, mimi da tarehe 22 nitakuwepo, tarehe 22 nitakuwa da kwa ajili ya tarehe 24. Lakini nawahakikishia kitu kimoja. Nawahakikishia kitu kimoja ndugu zangu. Watu wa Dar es Salaam mkilianzisha huko, mimi huku nina wenzangu kama wanne watano, tutajibu vikubwa sana. Yaani mtasikia tu mikono kumeitika.
Mzalendo umepanda tu saizi unaweka kikombe. Eh, jamani.
Shusha dada, dada utakuwa unaongea sana, utachoka. Mtu akipanda keka kikombe mshushe, ataomba tena kupanda. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, ndugu zangu wa Dar es Salaam, nyie ndo kama torch, nyie ndo torch ya nchi. Tunawaangalia nyie. Yaani mkilianzisha mikoa mingine kuitikia ni dakika 0. Yaani kesho mkilianzisha nyie, mtasikia tu wenyewe. Mtasikia tu wenyewe. Mimi nilikimbia mkoa wangu nikaenda kuandamana Dar tarehe 29, nikijua mkoa wangu umelala. Nikakimbia huku nikasema siwezi kukaa watu waliolala. Nikapanda gari Dar, nikaenda kuliwasha kule. Kufika Dar nasikia mkoa wangu uliitika kweli kweli kule, nikasema see. Yaani nimeukimbia mkoa ambao naamini umelala, lakini nilipofika Dar tumelianzisha kule Dar, nasikia kule mkoani kwangu kumeitika, yani wamechoma kweli kweli. Sasa hivi hamna ofisi yote ya serikali ya mtaa ambayo ipo imesimama. Zote zilichomwa. Zilichomwa zote. Kwa ndugu zangu, taharuki ndo kila kitu. Asitokee mtu mwingine yoyote akamwambia kitu ambacho tofauti. Taharuki ndo kila kitu. Mkiwa watano, pigeni tukio moja la watu watano pale ambalo mkoa mzima uitike. Yaani sio msipige tukio ambalo tena unaitika mtaa, hapana. Piga tukio ambalo mkoa mzima unaitika. Yaani wakisikia kule tayari kule tayari twendeni. Wanakuja. Na ipo hivi. Nataka niwape kodi. Ukisikia mabomu ya machozi, Ukisikia mlio wa mabomu ya machozi, toka nenda kule kwenye mabomu ya machozi yanapopigwa pale, nenda kaunganishe kule, utakutana na wenzako. Yaani sisi alamu yetu hiyo ni mabomu ya machozi. Ukisikia mabomu ya machozi yanapigwa mahali, toka kaunga hiyo sehemu, ujue kuna wenzako pale. Asante.